Ninakushukuru kwa neema yako na nguvu zako. Asante kwa uweza, asante kwa nguvu, asante kwa kibali ambacho umetupatia tena majira haya cha kuweza kusimama tena mbele za uso wako. Ninaomba neema kwa mtu ambaye amekanyaga madhabahuni pako. Ninaomba neema yako kwa mtu mmoja anayesikia sauti hii. Ninaomba uweza na nguvu zako zikapate kutamalaki mahali hapa. Asante kwa ajili ya majira, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umeenda kutupa kibali kabisa cha kwenda kuuona mwaka 2024, sisi pamoja na ndugu zetu, sisi pamoja na familia zetu, sisi pamoja na vitu vyetu. Tunaomba neema yako izidi kuwa nyingi juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ujumbe ambao umetupatia siku ya leo. Ujumbe huu Bwana ukabadilishe maisha yetu, ukainue maisha yetu, ukayatofautishe maisha yetu. Neno ambalo umetupatia tukatembee nalo 2024 likawe ni neno la baraka, likawe ni neno la kubadilisha maisha yetu, likawe ni neno litakalotuinua kwenda katika viwango ambavyo sio vya kawaida. Baba, ninabariki kila mmoja ambaye amekanyaga mahali hapa. Ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako, ninaomba neema yako ifunike kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa. Baba, nakushukuru. Roho Mtakatifu, sema na sisi, ongea na sisi siku ya leo. Ni siku ambayo tunaenda kuuaga 2023 na tunaenda kupokea mwaka mwingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunaomba neema na nguvu zako. Tunaomba neno hili Bwana likawe ni mbegu kabisa, likileta mabadiliko katika jina la Yesu nimeomba. Mtu mwenye akili aseme amen. Pigia Yesu makofi mengi huko unatafuta mahali unakaa. Kanisa, hebu sema kidogo amen. Sema tena amen. Mwambie mwenzako karibu ibadani.
Karibu ibadani.
Mwambie Yesu leo yupo kwa ajili ya maisha yako.
Yesu yupo kwa ajili ya maisha.
Mwambie usiku wa leo utakuwa wa tofauti kabisa.
Usiku wa leo utakuwa tofauti.
Mwambie tena usiku wa leo ukawe wa tofauti kwenye maisha yako.
Usiku wa leo ukawa tofauti kwenye maisha yako.
Mwambie Mungu anakutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine.
Mungu anakutoa hatua nyingine.
Mwambie hautakuwa mtu wa kawaida.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
Mweleze tena hautakuwa mtu wa kawaida.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
Mwambie tarajia kupokea kitu kwenye maisha yako, na kitu hicho kikabadilisha historia yako.
Tarajia kupokea kitu kwenye maisha yako. Amen.
Sema amen. Utakuwa mtu wa kawaida. Sema amen.
Amina.
Nasema tena utakuwa mtu wa na kuanza mwaka ni jambo la rohoni. Sema amen. Mwambie mwenzako kumaliza mwaka na kuanza mwaka ni jambo la rohoni. Kwa nini linakuwa ni jambo la rohoni? Kwa sababu yako maneno ambayo yatatamkwa kwenye madhabahu na maneno hayo yataamua hatima ya maisha yako iweje. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Kwa hiyo unapopokea mwaka ukiwa madhabahuni, kuna maneno ya baraka lazima yatamkwe.
Yes.
Na yale maneno ya baraka yanapotamkwa yataamua hatima yako iweje. Yataamua 2024 utembee kwenye barabara ipi? Je, utembee kwenye baraka ama utembee kwenye laana? Sema amen.
Amina.
Kuna watu wengine watapokea mwako, itaamuliwa na pale mahali ambapo unapokelea mwaka. Ukiupokelea huko nje na makelele utakayoyasikia, hatima ya maisha yako itaamuliwa na kile ambacho utakisikia. Kama utasikia makelele, mwaka mzima utakuwa ni wa makelele kwenye maisha yako. Ukiwa kwenye biashara, wewe utasikia tu makelele. Ukiwa ofisini ni makelele, kwenye ndoa yako makelele, popote pale ni makelele utakutana nayo. Kwa nini? Ulipopokea mwaka kuna mahali ambapo ulikuwepo. Sasa yale maneno ya mahali pale yataamua mwaka wako uweje. Sema amen. Kwa hiyo unapopokelea mwaka madhabahuni, hatima ya maisha yako itaamuliwa na kile ambacho kitatamkwa. Sema amen. Kwa hiyo likitamkwa neno la baraka, hatima ya maisha yako itabadilika. Kiuchumi utabadilika, kimaisha utabadilika, kimaono utabadilika, kimtazamo utabadilika, kifikra utabadilika.
Lilitamkwa ukiwa sehemu gani ama eneo gani?
Amen.
Sema amen. Mwenzako, maisha yangu lazima tu yabadilike.
Maisha yangu Lazima tu yabadilike.
Sema amen.
Amina.
Kichwa chetu cha somo kitasema hivi: neno litaamua, neno litaamua hatima ya maisha yako. Neno ndilo litakaloamua, sio maneno ya watu, sio maneno ya watu. Neno la Mungu litaamua 2024 iweje, mwaka 2024 jinsi utakavyokuwa, neno ndo litakaloamua. Kwa hiyo neno litaamua hatima ya maisha yako, litaamua utembee kwenye barabara gani, litaamua utembee kwa kiwango gani, litaamua ufanikiwe kwa kiwango gani. Kwa hiyo kitakachoamua wewe kubadilika kiroho na kimaisha, neno.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ninajua yako maneno yametamkwa mengi kwa maisha yako.
Amina.
Kuna watu wametamka maneno mengi kwa maisha yako, ya kwamba hata ukiuona mwaka 2024 maisha yako ya haujui, lakini watu wametamka, lakini wewe haujui.
Yes.
Ndio maana leo nilitoa mfano nikasema, wakati niko kwa maombi mlimani, nimekesha kule kwenye maombi karibia siku kadhaa. Mimi ninalifuta hilo neno. Maneno ya Mungu yanasema hautakufa wewe, utaishi. Kwa hiyo neno lolote ambalo limesimama baya 2023 wakatarajia utaenda nalo 2024, tunaenda kulifuta hilo neno na tunatamka baraka, tunatamka mafanikio, tunatamka kuinuliwa, tunatamka miujiza, tunatamka kusudi la Mungu likawe juu ya maisha yako. Kwa hiyo maisha yako kiroho na kimwili yataenda kubadilika. Mtu mwenye akili aseme amen. Sema amen tena.
Amina.
Wachawi wako na akili sana, sema amen. Kwa maana wachawi kabla mwaka haujaisha wao wameshaingia mwaka wako. Wakiingia mwaka wako wanakuwa na sadaka zao, wanakuwa na sadaka zao kabisa. Wanajua 2024 huyu mama atafanikiwa, huyu mama atapata uzao, huyu mama atapata ndoa, tena ndoa yenye amani. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaoingia 2024, kabla hujaingia wao walishaingia, na kuna sadaka huwa wanaandaa, na ile sadaka itanena mabaya juu ya maisha yako. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, sadaka yoyote iliyotolewa kwenye madhabahu yoyote ili 2024 ukawe na huzuni na kilio, hiyo sadaka tunaenda kuisambaratisha katika ulimwengu wa roho, na tunatamka kibali kwenye maisha yako, tunatamka kufanikiwa kwenye maisha yako, tunatamka kutofautishwa kwenye maisha yako, na neno ambalo linaachiliwa madhabahuni linaenda kuamua hatima ya maisha yako. Hutakuwa mtu wa kawaida. Mwambie mwenzako, anza kubadilisha ufahamu wako ya kuwaza. Tembea kama mtu mwenye maono, tembea kama kuna mahali unaelekea. Usitembee kama mtu ambaye haelewi anaelekea wapi, hajui chochote anachokifanya hapa duniani. Sikiliza nikwambie, lazima utembee kama mtu ambaye anajua mahali anakwenda. Tembea ukiona 2024 maisha yako jinsi yatakavyokuwa, ndoa yako jinsi itakavyokuwa, biashara jinsi itakavyokuwa, kazi zako jinsi zitakavyokuwa. Sikiliza nikwambie, haijalishi walitamka nini, haijalishi walisema nini, neno la Mungu litaamua leo hatima ya maisha yako jinsi itakavyokuwa. Ninasema tena kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amesikia sauti hii, kitakachoamua maisha yako kuwa na mabadiliko si maneno ya majirani, si maneno ya watu, ni neno la Mungu lenye uzima, litabadilisha historia ya maisha yako. Hautakuwa mtu wa kawaida. Maandiko yanasema, na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Ile atakayeamini kile natamka mahali hapa ndicho atakachotembea nacho 2024. Mtu mwenye akili ampigie Yesu makofi mengi, ampigie Yesu makofi mengi. Hebu sema amen tena, sema amen, sema neno la Mungu usiku wa leo ninaenda kuamua hatima ya maisha yangu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu.
Walisema nini? Haijalishi walisimama kwenye madhabahu zao wakatamka mambo mabaya juu ya maisha yako. Haijalishi walisimama njia panda, haijalishi walikaa kwenye mikuyu, haijalishi walikwenda baharini wakazungumza mambo mabaya na wakasema yale mabaya na utakayovuka nayo, yale magonjwa na utakayovuka nayo, yale mashambulizi na utakayovuka nayo. Sikiliza nikwambie, Isaya anasema neno hili halitasimama wala halitakuwa. Kila neno ambalo lilisimama katika ulimwengu wa roho kuzuia hatima yako, kuzuia baraka zako, kuzuia kesho yako 2024, sikiliza, Bwana anasema hilo neno halitasimama, huo ugonjwa hautasimama, hiyo roho ya umasikini haitasimama, hiyo roho ya madeni 24 haitasimama, hiyo roho ya mapooza haitasimama, hiyo roho ya kutokufanikiwa haitasimama, bali neno la Mungu litaenda kusimama kwenye maisha yako, likiamua hatima ya maisha yako, likiamua mwaka huu utembee kwenye viwango gani, ufanikiwe katika viwango gani. Kwa hiyo kinachohitajika, badilisha ufahamu wako. Sema amen. Sema amen. Vile mwaka utabadilika usiku wa leo, namna ya kuwaza kubadilike, namna ya kufikiri kubadilike.
Yes.
Sema amen. Yaani kila kitu ibadilike kwenye maisha yako. Namna ya kuomba, omba katika viwango ambavyo sio vya kawaida tena. Sema amen. Maandiko inasema namna hii, ninawapenda wanipendao, lakini wale wanitafutao kwa bidii ni lazima wataniona. Mwendo wako ubadilike, uendane na kile ambacho Mungu anataka kukifanya 2024 kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sikiliza nikwambie, haijalishi miungu ya kwenu ilikuzuia ama haijakuzuia, haijalishi watu wa kwenu walisema nini juu ya maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Wewe kinachotakiwa uelewe, neno la Mungu ndilo litasababisha maisha yako yabadilike. Hatima ya maisha yako itaamuliwa si na maneno ya majirani zako, si na maneno unayosikia huko barabarani. Ni neno la Mungu lenye uzima linalotamkwa madhabahuni litaamua kesho yako. Kesho yako iweje? Neno ndo litakaloamua. Kesho yako kibiashara iweje? Neno ndo litakaloamua. Kesho yako kihuduma iweje? Neno ndo litakaloamua. Kesho yako kwenye ndoa iweje? Neno ndo litakaloamua. Kesho yako kwenye maisha yako iweje? Neno ndo litakaloamua, sio watu. Sema amen. Mwambie mwenzako sio watu.
Sio watu.
Mwambie neno litaamua hatima yangu iweje kesho.
Taamua Yangu iweje kesho.
Sema amen.
Amina.
Mwaka 2024 sio mwaka wa kuchezea chezea. Sema amen. Ni mwaka wa kutafuta Mungu kidogo kwa bidii. Sema amen. Utakapotafuta Mungu kwa bidii, utaona maisha yako ya rohoni, utaona uchumi wako, utaona kazi zako, utaona mipango yako. Ni lazima ibadilike. Kwa nini? Kwa sababu neno tunalolitamka siku ya leo kwa maisha yako ndilo utakalotembea nalo 2024. Kwa hiyo kama wachawi walitamka maneno yao, walikaa kwenye madhabahu zao usiku wa leo, wakasema watamke maneno ili elfu mbili yako na 24 iwe ni kilio, wamekwisha kushindwa, kwa sababu kitu ambacho ninakiona 2024 utakuwa ni mwaka ambao unakwenda kuunganishwa na kicheko. Sema amen. Sema amen tena. Mwambie mwenzako ninaunganishwa na kicheko.
Ninaunganishwa na kicheko.
Mwambie mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Mwambie historia yangu itabadilika, maisha yangu yatabadilika, mtazamo wangu utabadilika.
Mtazamo wangu utabadilika.
Badilisha hii.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Badilisha nini? Yeah, yaani mtazamo wako lazima ubadilike, yaani namna ya kuwaza, namna ya kufikiri, namna ya kutazama jambo lazima kubadilike. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo tunakwenda, tuna mahali ambapo tunaelekea. Kwa hiyo lazima ubadilishe mtazamo, lazima ubadilishe fikra zako, lazima uwe na maono ya mbali, maono ya tai. Sema amen. Tai ni ndege anakwenda juu, Lakini anaona kitu ambacho kiko mbali sana. Sema amen. Mungu akupe kuona kabla wenzako hawajaona. Sema amen tena. 2024 uone kabla wengine hawajaona, ufanikiwe kabla wengine hawajafanikiwa, ubarikiwe kabla wengine hawajabarikiwa, uinuliwe kabla wengine hawajainuliwa. Mwenye akili mmoja aseme amen. Haleluya.
Amina.
Hatima ya katika kitabu cha Yohana, Yohana 1 na mstari wa kwanza, maandiko inasema nini?
Nitasoma.
Biblia inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako
Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Naye neno.
Hebu mwambie mwenzako, hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Mweleze tena, hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na
Sikiliza, kwa nini mwanzo kulikuwa na neno? Neno ndo linaamua maisha yako yaweje. Neno la Mungu ndilo litaamua kesho yako iweje.
Amen.
Neno sio maneno ya watu. Unajua, sikiliza, unajua shida yako wewe, unapenda kutembea na maneno ya watu, maneno yasiyofaa, maneno ya majirani, fulani kasema hichi, fulani kasema kile. Sikiliza, hata wangesema usiku kucha, maneno yao hayawezi kuamua hatima yako iweje. Sema amen. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo litakaloamua maisha yako, uchumi wako, biashara yako, ndoa yako, kazi yako, huduma yako iweje. Sema amen. Sema amen. Achana na maneno ya watu. Yaani 2024 wachana na maneno ya watu. Yaani wachana na kusikiliza fulani kasema hichi, fulani kasema kile, fulani kasema. Hata kama akisema hayo maneno yake hayataweza kukusaidia, hayatasababisha ufike kwenye kusudi la Mungu, hayatasababisha ufike kwenye hatima yako, hayatasababisha uchumi wako ukue, hayatasababisha biashara ikue, hayatasababisha ndoa iwe na amani. Kitakachosababisha maisha yako kubadilika ni lile neno utakalolisikia usiku wa leo, ndilo litakaloamua maisha yako yaweje. Sema amen. Mwambie mwenzako neno la Mungu liamue usiku wa leo maisha yangu yaweje.
Liamue usiku wa leo. Maisha yangu yaweje.
Sema amen.
Amina.
Usitamani kutembea kwenye madeni tena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usitamani mwaka 2024 uishi hauna ushuhuda. Sema amen. Lazima uwe na ushuhuda. Sema amen. Lazima uwe na viwanja kama watu wengine, uwe na nyumba kama watu wengine. 24 ukawe na ushuhuda mkubwa, mpaka majirani zako wakisikia wakose usingizi, shetani akose mahali pa kupita, kwa sababu ya ushuhuda atakaokuwa nao kwa maisha yako. Mtu mwenye akili ampigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Bwana anaenda kugeuza maisha yako usiku wa leo. Sema amen. Nasemaje? Bwana anaenda kubadilisha maisha yako usiku wa leo. Sema amen. Usiishi kinyonge tena. Wewe sio mtu wa kutembea tembea na miguu. Sema amen. Mpaka miguu yako inaota ile kitu inaitwa stigimbi kwa sababu unatembea sana. Sema amen. 2024 hautatembea sana, utatembea kwa gari yako kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mengi. Sema amen.
Amina.
Anza kubadilisha ufahamu wako. Usipende kuishi maisha ya mazoea. Watu wanasema tushamzoea, ndo maisha yake. 2024 hautazoeleka tena. Aliyekuzoea mwaka huu hata kuzoea mwakani. Ataona maono yako yakienda viwango vingine, ataona ndoto zako zikienda kutimia, ataona Mungu wako akikufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Pigia Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya. Hebu soma ile leo Yohana 1:1. Biblia inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Ni Mungu.
Alafu huyu neno alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu.
Amina.
Sikiliza nikwambie, mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu.
Yes.
Alafu huyu neno tena Ambaye ndo tunamsoma kwenye hii Biblia.
Amina. Yes.
Huyu neno naye ni Mungu.
Ndio.
Hebu endelea kidogo chini. Biblia inasemaje?
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa
Huyo huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa neno.
Wala pasipo yeye.
Neno ndo litakaloamua usiku wa leo uishi maisha gani.
Amina.
Neno, sema amen.
Amina.
Neno ndo litaamua uishi maisha gani usiku wa leo, ama uishi maisha gani 2024. Kwa hiyo yale mawazo ya madeni anza kuondoa, mawazo ya kutokufanikiwa anza kuyaondoa, mawazo ya kushambuliwa na magonjwa anza kuyaondoa, mawazo ya kushambuliwa na nguvu za giza anza kuyaondoa, kwa sababu neno linaamua usiku wa leo uishi maisha gani 2024.
Amina. Yes. Amina. Ndio. Amina. Yes. Yes. Ndio.
Kama uishi maisha ya kitajiri, neno litaamua usiku wa leo.
Amina.
Sikiliza nikwambie, si maneno ya kwenu, si maneno ya wachawi wala majirani. Ninasema neno la Mungu ndilo litaamua. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa yeye, vyote vilifanyika kwa yeye. Endelea chini kidogo.
Wala pasipo yeye
Wala pasipo huyu neno, pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa neno litaamua uishije, uleje. Sema amen.
Amina.
Sio kila siku ngogwe na dagaa sijui nini na nini. Neno litaamua 2020 ule mlo gani.
Amina.
Maandiko inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Yaani ukiona 2020 nitaishi kwa amani, nitafanikiwa, nitakula vizuri, nitainuliwa, nitabarikiwa, nitamiliki nyumba, nitamiliki gari, nitamiliki viwanja, nitamiliki pesa.
Yes. Ndio. Amina. Amina. Yes.
Jinsi unavyoona ndivyo utakavyoishi, sababu neno linaamua wewe uishije kesho.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Achana na maneno ya kina Mama Juma, Mama Hasani. Achana na maneno ya watu. Wewe zinatokea, maono makubwa yanatimia, ndoa nzuri zinaonekana. Kwa hiyo hakikisha siku ya leo neno unalolipokea linaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kila neno waliokutamkia wachawi, familia yako, wakatamka maneno mabaya, jamii iliyokuzunguka wakasema hata kama aende kanisani hata kaa afanikiwe. Wakasema 2024 tumemtengenezea kifo, lazima afe. Biblia inasema hautakufa bali utakufa.
Amina.
Mungu anaenda kubadilisha muonekano wako, mtazamo wako, mwenendo wako, maono yako. We kinachohitajika ni kuamini na kutembea kwenye neno ambalo umelipokea 2024 kwenye madhabahu, ili likaamue maisha yako ya kesho namna yatakavyokuwa. Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amina.
Sema amen tena.
Amina.
Nilikuwa nawaambia vijana wangu wa kiroho, amua niishi maisha gani? Siishi maisha wanayoamua wanadamu. Ninaishi maisha ambayo neno la Mungu linaamua hatima ya maisha yangu. Mimi niishi namna gani? Niendeshe gari ya namna gani? Niishi kwenye nyumba ya kiwango gani? Nile chakula cha namna gani? Siishi kama wanadamu watakavyo. Ninaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Linasema nini juu ya maisha yangu? Sema amen.
Amina.
Usiishi kwa sababu fulani anasema hivi, eti fulani anasema hii gari aliyoipata, yani sijui juzi juzi tunamuona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Juzi juzi ndo nani? Juzi juzi ni jina la mtu, anaitwa nani? Kama unanielewa, neno litaamua.
Amina.
Uachane na biashara za watu, uanze biashara yako, biashara yenye muonekano, biashara nzuri.
Amina. Amina.
Sema amen. Kinachohitajika ulimokuwemo hakuna magonjwa ndani ya neno.
Kuwa uzima
Kwa hiyo 2024 tarajia uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye biashara zako, uzima kwenye kila kitu.
nao ule. Amina.
Maandiko inasema hivi, ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima, Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Uzima nao ule Ulikuwa nuru ya watu, Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Endelea. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza. 2024 giza kwenye biashara alitakuweza, giza kwenye ndoa alitakuweza.
Amina. Amina.
Utang'aa gizani, biashara yako itang'aa gizani.
Amen.
Watu watatoka toka mbali, wataitafuta biashara yako.
Amina.
Watu watatoka mbali, wataitafuta huduma yako, kwa sababu nuru itaenda kung'aa gizani, wala giza halitakuweza. Kwa hiyo 2024 neno linaenda kuamua hatima ya maisha yako, yaani uishi maisha gani? Neno la Mungu linaenda kuamua.
Ndiyo.
Sema amen. Watu wanaleta baraka, watu wanaleta dhahabu, watu wanaleta fedha. Yaani tarajia mikono yako ishike fedha. Kama hujashika dola, tarajia mikono ishike dola, ishike pesa za Uganda, ishike pesa za Ulaya, ishike pesa za Amerika, ishike pesa za nchi ya Tanzania.
Amina.
Sema amen. Na ishike pesa za Tanzania. Kwa hiyo kama walisema mikono yako haitamiliki pesa, 2024 mikono yako lazima ikamiliki pesa.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Tukimaliza kufungua malango yako tukaona tayari, tunakupaka mafuta ya kibali.
Amina.
Ukiwa ofisini kwako umepata kibali, kwenye biashara unapata kibali.
Amina. Amina.
Kibali maana yake watu watatoka mbali, watakufuata.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Unajua mtu wa Mungu, inatakiwa ifike mahali wewe umekaa tu mahali hivi, lakini pesa iko kule benki inahangaika mpaka ikutane na wewe. Yaani inakosa amani kwamba namtafuta Teddy, namtafuta Dickson. Yaani inapiga kelele kule benki mpaka ikutane na Dickson. Kwa nini? Maandiko inasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala hayatafungwa usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Amina.
Maanake pesa inatakiwa. Hauna maarifa ya Mungu. Unajua kinachotusumbua sisi sio kupata pesa, ni kutokuwa na maarifa ya Mungu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Mungu anapokupatia maarifa, hautatafuta pesa kwa kuumiza kichwa sana. Pesa itakutafuta wewe. Yaani wewe uko kwenye biashara yako, pesa inakutafuta. Uko nyumbani, kazi inakutafuta. Yaani popote utakapokuwepo, yaani pesa inashindwa, yaani inakosa namna ya kukaa kwamba nitampataje fulani, nitaendaje kwa fulani. Kwa hiyo ukiamini kile nasema, 2024 hautaumiza kichwa kuitafuta pesa, bali pesa ndo itaumia kukutafuta wewe. Sema tena amen. Pesa inatakiwa ikutafute na sio wewe uitafute. Unapokuwa na maarifa ya Mungu hautatafuta watu, bali watu watakutafuta wewe.
Yes. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Eh.
Yaani ukiwa na maarifa, yaani kuna vitu vitakutafuta. Ndio maana maandiko yanasema ishara zitaambatana na waaminio. Sema amen. Na ukisoma Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, mema yatakujia.
Amina.
Mema maana yake baraka, maana yake magari, mashamba, nyumba, pesa, viwanja, yaani hivi vitu vitakujia wewe. Mjue sana Mungu, yaani mjue Mungu, sio umfahamu, mjue Mungu kwa undani, alafu utaona baraka za Mungu zitaambatana na wewe, pesa itaambatana na wewe, maisha mazuri yataambatana na wewe, kazi nzuri itaambatana na wewe, biashara nzuri itaambatana na wewe.
Amen.
Lakini kinachohitajika ni nini? Ujue Mungu. Sema amen.
Amina.
Nasema kila neno iliyosimama kwa maisha yako inafutwa leo.
Amina. Yes.
Historia hilo neno tunaenda kuimaliza leo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nisomee andiko ya mwisho, Isaya 7:7 inasemaje? Ngoja nikupe andiko ili tukiomba ujue tunaomba nini. Isaya 7:7, maandiko inasemaje? Maandiko inasemaje? Isaya 7:7, Biblia inasemaje? Hujafika kwenye Isaya, mtu wa Mungu.
Nimefika.
Haya, soma 7:7. Biblia inasemaje? Isaya 7:7.
Nitasoma.
Karibu.
Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama, halitasimama.
Bwana Mungu asema hivi, neno hili, neno hili walilolitamka kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye uchumi wako, Kwa ajili ya mwaka wako 2024, ili hili neno lisimame kukuzuia. Maandiko yanasema Bwana Mungu asema hivi, neno hili haliwezi kusimama wala haliwezi kuwa.
Halitasimama wala halitakuwa.
Walisema utakuwa masikini, hili neno haliwezi kusimama.
Amina.
Amen. Walisema magonjwa yatakuandama, hili neno haliwezi kusimama.
Amen.
Walisema utakuwa ni mtu wa kukataliwa, hili neno haliwezi kusimama.
Amina.
Yaani wewe ukiamini hili neno halisimami, ni kweli halisimami. Sema amen. Isaya 60:11, Biblia inasemaje? Isaya 60:11, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Isaya 60:11, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Isaya 60:11.
Nitasoma.
Ehe.
Malango yako naye yatakuwa wazi daima,
Malango yako, malango yako kwenye ndoa, malango ya uchumi wako, malango ya huduma yako, malango ya biashara yako. Huwezi kufanikiwa ikiwa malango yamefungwa. Sema amen.
Amina.
Leo nikifunga ule mlango pale, haukuruhusu wewe kuingia wala haukuruhusu wewe kutoka, lakini ukiwa wazi unakuruhusu wewe kuingia na unakuruhusu wewe kutoka. Sema amen. Kwa hiyo maandiko yanasema malango yako yatakuwa wazi daima.
Daima Hayatafungwa mchana wala usiku, mchana wala usiku,
Endelea. Hayatafungwa mchana, yani wala usiku. Yani malango yako 2024 hayatakuwa tu yawe wazi, baraka ziingie, baraka zije, mafanikio yaje, magari yaje, viwanja vije, mashamba yaje, nyumba nzuri zije, malango yawe wazi. Sema amen. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri.
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Malango yakiwa wazi, hauletewi pesa za ambazo hazieleweki, unaletewa utajiri. Nataka 2024 wakitajwa matajiri 10 Tanzania, wewe uwe mmoja wapo.
Amina.
Pigia Yesu makofi mengi tena. Pigia Yesu makofi mengi tena.
Amen.
Wakitajwa wafanyabiashara bora Arusha, hata na jina lako litajwe.
Amina.
Kwa nini linatajwa? Malango yamekuwa wazi. Kwa nini linatajwa? Neno limeamua hatima ya maisha yako iweje. Sema amen. Kwa hiyo ukiamini hichi ninachokisema ndicho utakachotembea nacho 2024, na utaona maisha yako ya rohoni na maisha yako ya kawaida yanakuwa na mabadiliko, ili watu wapate kukuletea utajiri wa nini?
Amina.
Wa mataifa. Endelea kusoma chini kidogo nimalizie.
Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sasa hivi tunaenda kuomba. Kabla tujauona mwaka 2024, zimebaki dakika chache sana. Kufuta kila neno lililotamkwa. Sema amen.
Amina.
Kufuta kila neno lililofanyaje?
Lililotamkwa
Kutamkwa kwenye maisha yangu. Na wakasema sintafanikiwa, maisha yangu hayatafanikiwa, kazi zangu hazitafanikiwa, biashara zangu hazitafanikiwa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kila neno walilolitamka nisifanyikiwe, jioni ya leo ninaita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu juu ya maisha yangu. Kila neno lililosimama ili kunizuia katika ulimwengu wa roho nisifanikiwe, ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu ili kufuta kila neno. Omba kila neno lililotamkwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno lolote lililotamkwa la kunizuia 2024 nisifanikiwe, ninalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kufuta kila neno ambalo limetamkwa kwa maisha yako, futa kwa damu ya Yesu.
Tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta kila maneno yote, tunafuta kwenye ardhi, tunafuta kwenye hewa, tunafuta kwenye anga,
Omba sasa, omba, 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 omba. Yes, ndio. Yes, ndio. Yes, ndio. Yes, ndio.